Kwa majina naitwa Maureen William. Siku ya leo napenda nizungumze na vijana wa kike kwa wa kiume. Katika mwaka huu wa uchaguzi, ndugu vijana wenzangu wa kike kwa wa kiume, napenda sana tujitokeze kwenda kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika sehemu tulizopo. Ukiwa unajitambua wewe ni kijana wa kike wa kiume ambaye unaweza ukasimamia hoja kwa uadilifu, uzalendo na utaifa, simama hapo ulipo, nenda kachukue fomu ya kuwania uongozi katika huu mwaka wa uchaguzi. Lakini tusikurupuke kwa sababu tu tunasema vijana tuweze kuinuka kwenda kuchukua fomu za kuwania, tukakurupuka bila maslahi wala hoja yoyote ile ya kujua utaifa wako, kulijua eneo lako, sehemu unayotoka, bila kujua changamoto za wananchi wako, hujui matatizo ya wananchi wako, ila unakurupuka tu kwenda kuchukua fomu. Hapana, hizo sio sifa za kijana mwadilifu, mzalendo na mtaifa. Vijana wenzangu wa kike kwa wa kiume, tunaponyenyuka kwenda kuchukua fomu, ukiona kwamba umeshindwa wewe kwenye kura za maoni, basi ungana na kijana mwenzio ambaye ameweza kupita kwenye hizo kura za maoni kwa kumsapoti. Isije ikawa tukawa ni vijana wenye vurugu, tusioeleweka, tusiojitambua. Hapana. Ikatokea mwenzetu kashinda, tuungane naye kwa pamoja ili kuleta maendeleo kwa pamoja. Ndugu wananchi, vijana wenzangu wa kike kwa wa kiume, tunapomchagua mtu wa kwenda kutusimamia katika uongozi wa mwaka huu, tuangalie huyo mtu, je, anaweza akatusemea? Je, anaweza akafikika? Tunaweza tukamfikia kumweleza shida zetu? Anaweza akasimama kule kutetea sehemu tuliopo, matatizo tulio nayo vijana wenzie, bila kutukandamiza, bila kutupoteza, bila kutusahau? Vijana wa kike kwa wa kiume, tujitathimini kwa uadilifu, kwa hekima na busara kwa pamoja, kabla hatujachukua hizo fomu kwa kukurupuka. Usije ukawa unanyenyuka kuiga mkumbo, au kwa sababu wamesema mwaka huu vijana tujitokeze, basi na wewe unaenda tu na kurupuka, alafu unafika kule ndo matokeo yake tunaenda tunaharibu. Hapana. Usitishwe kama una sifa. Usitishwe kama una hoja ya msingi. Usitishwe kama unaweza ukasimamia vema eneo lako, ukaweza kuliongoza na kulikomboa katika matatizo yaliyopo kwenye jamii yako. Alafu pia kuna kitu ambacho vijana tumeletewa kwamba hatuwezi tukaenda kuchukua fomu huko kwa sababu hatuna pesa. Unapojua kwamba una uwezo, inuka, usisikilize maneno ya watu, nenda huko. Wakiomba pesa ili uweze kupitishwa, katiba ya makatibu kule halmashauri kuu ya uchaguzi itaamua, pamoja na NEC ndio itakayoamua kwamba wewe je, unafaa. NEC ndio yenye maamuzi yote. Kama wewe hukujapitishwa, kuna watu walipitishwa, walibebwa na majina yao mfukoni, wanataka kutuletea sisi. Hapana, NEC itaamua kule. NEC haina mtu wa kusema kwamba kuna mtu anabebewa na jina lake mfukoni. Hapana. Simama, jitathmini, na sisi tutakutathmini vivyo hivyo, tutakusapoti. Simama, jitambue, usiwe mtu wa kubebwa bebwa, usiwe mtu wa kusukumwa sukumwa. Jiamini kwamba wewe kama wewe unaweza. Jiamini kwamba mimi mwanamke ninaweza. Jiamini kwamba mimi kijana mwanaume ninaweza. Wote kwa pamoja tusimame, tuungane, tushauriane kwa wakati huu, kwa uadilifu, uaminifu, tena tukimwogopa Mungu. Unajua kila kitu kikienda kwa haki, kila kitu kikienda kwa haki ya pamoja, kusema hiki tunakifanya kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu, na Mungu atasimama katikati yetu. Lakini tukienda kwa kukurupuka, Tukienda pasina kusikilizana, tukienda pasina kuzungumza na kukaa chini kwa uadilifu na pasina kumwomba Mungu, hakika hatutafanikiwa. Vijana wenzangu, tuinuke. Wanawake wenzangu, tusimame shime shime, ng'ari ng'ari, tuweze tukagombea nafasi mbalimbali za uchaguzi katika mwaka huu wa uchaguzi. Asanteni kwa kunisikiliza.